Mtu kanifuata huku. Kwa nini nafuatiliwa mimi na nyie marehemu jamani?
Ndo ukae ujue kwamba unayoyafanya makubwa. Yaani sisi watu tumekufa muda huu ingebidi sio kupumzika. Tumetoka huko duniani tumekuja mbinguni, bado tunakuja kukutana swala lako kubwa. Kila mtu anakujua, kila mtu. Na sasa hivi bado unaondoka huku, unaenda kukiapenisha tena duniani. We mtu wa namna gani upumzike? Kupumzika uwezi.
Kwani nyie mimi maisha yangu jana yanahusu nini?
He, haya mtu namwambia ukweli.
Alafu haya mambo yote yanasababishwa na ule kiranja, ule kudadeki. Ule kiranja ni mnoko, sio kunifuatilia mimi tu. Yule anamfuatilia kila mtu. Na yule kiranja nimemuona kudadeki zake. Kuna siku moja alikuwa anatandika watu bakola, sijui mara akafanya nini, anawaadhibu watu. Yaani namkuta anazingua zingua watu kibao kibao tu. Sasa nina jambo moja la kuja kumfanyia yule, ndo atanijua mimi chizi, mimi taila, akili sina tangu niko duniani kudadeki kabla sijafa. Yule kiranja yule, plani ambayo nimeipanga kama vipi mimi na wewe tushirikiane tuitekeleze. Yule tumuue.
Jamani, jamani, hii dunia sijui inaendaje. Yaani nakuja kukuambia uache vitu vya ovyo, unataka tena kuongeza vitu tena vya ovyo.
Hii sio dunia, hii sio dunia hapa hela mjomba, usijisahau.
Ndio ninachokuambia kitu kimoja. Mimi sitaki hata tugombane tufike mbali. Mimi nakuambia hicho kitu unachotaka kukifanya litakukuta pigo lililokukuta duniani lile.
Pigo gani?
Si lile pigo kuna mtu asiolijua.
Yaani pigo gani? Unaposema pigo unanichanganya, fafanua.
Lile lile pigo lile. Wewe ulijua pigo lile.
Sijui mimi naambia mapigo gani?